Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Kiteto mkoani Manyara wameungana na wenzao hapa duniani kuswali swala ya Eid al-Adha na kuwataka wazazi na walezi wao na malezi mazuri kwa watoto wao kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu.
Wakizungumza baada ya kumalizika swala, baadhi ya Waislamu wa msikiti wa Answar Muslim uliopo mjini Kibaya wamesema malezi mabaya kwa baadhi ya wazazi ni chanzo cha kupotoka watoto wao.
Na kwa kweli maadili yote haya ya watu, watoto wetu kutembea uchi, pamoja na maadili ya watoto kuporomoka kama hivyo, wanatembea mara wanacheza mpaka kamari na nini, ni kutokana na maadili ya sisi wazazi.
Ayubu Eid na Iliasa Shaban Manyika mbele ya kamera ya MAHAASIN TV baada ya kumaliza swala wanasema,
Mzazi, tukiwajenga mazingira mazuri watoto kuanzia umri huu mpaka wakikua, watakuwa na maadili mazuri, hawezi kuwa wanahangaika mara wanajiunga na hivi vikundi vya wavuta hizi bangi.
Watoto pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni fitina. Kwa hiyo swala la watoto jitahidi sana kuwalea vizuri, ili isije ikawa ni fitina kama Allah anavyosema.
Imam Rajab Hassan wa msikiti wa Answar Kibaya anasema watoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Watoto wetu tunawadhibiti ipasavyo, wanafika katika vituo vya elimu ili wapate kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, wapate kusoma sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivi ndiyo kufaulu na ndiyo kuokoka na fitina hii na ndiyo kuwa mbali na fitina hii ya watoto, ndugu zanguni katika imani. Lakini kinyume na hivyo, tutambue ya kwamba tutakuwa masuulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hatutonusurika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala pale tutakapowaacha watoto huru tukashindwa kuwapeleka katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia.
Je, waumini wa msikiti wa Answar Muslim Kibaya nao wana kauli gani kuhusu hotuba hiyo?
Imetupa changamoto sana kwa sababu hotuba leo kwa hakika yani imetulenga, kwa sababu watoto kwa hakika kabisa wanasambaa mtaani. Na
Tukapeleka watoto madrasa, itakuwa ni watakuwa pia wakiwaheshimu wazazi wao, wakiheshimu watu wakubwa, wakiheshimu dini yao.
Ni ukweli usiopingika kuwa kuna mmomonyoko wa maadili na sasa unaleta madhara ndani ya jamii. Hivyo kuna kila sababu ya wazazi kubadilika kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.